Katika bajeti ya taifa ya mwaka 2019 mwaka 2020, waziri wa fedha Henry Rotich ametenga shilingi bilioni 19.2 za kuendeleza vita dhidi ya ufisadi.
Rotich ameshikilia kuwa fedha hizo zitaimarisha majukumu ya taasisi za kukabiliana na ufisadi nchini.
Idara za kukabiliana na ufisadi nchini ikiwemo Tume ya Maadili na Kukabiliana na Ufisadi EACC, Idara ya Upelelezi DCI na Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka ya Umma zimenufaika baada ya kutengewa shilingi bilioni 19.2 katika bajeti ya taifa.
20 budget and also
Fedha ambazo waziri wa fedha Henry Rotich amesema kuwa zitaendeleza na kufanikisha vita dhidi ya ufisadi nchini.
I have enhanced allocation to the institutions mandated to fight corruption. In addition, in particular, Mr. Speaker, we have allocated 2.9 billion to the Ethics and Anti-Corruption Commission, 3 billion to the Office of the Director of Public Prosecution, 7.1 billion to the Criminal Investigation Services.
Kupitia bajeti hiyo, serikali imeonekana kutilia mkazo juhudi zake za kurejesha mali za umma kutoka kwa washukiwa wanaokabiliwa na kesi za ufisadi kwa kutenga fedha zaidi kwa taasisi ya utaifishaji.
50 billion to the Asset Recovery Agency, 540.8 billion to the financial, sorry, 540 million to the Financial Reporting Center.
Ofisi ya idara ya mkaguzi wa fedha za umma imetengewa shilingi bilioni 5.7 kuendeleza ukaguzi wake wa matumizi ya fedha za umma katika serikali za kaunti na taasisi za serikali kukabiliana na ubadhirifu wa pesa za umma ambao umekuwa changamoto kubwa nchini. Ili kufanikisha uangalizi wa bunge na kushughulikiwa kwa kesi kadhaa zilizoko mahakamani kuhusiana na ufisadi, idara ya mahakama na bunge zimetengewa shilingi bilioni 59.
I have allocated 40.5 billion to Parliament and 19.4 billion to the judiciary.
Kinachosubiriwa sasa ni kuona endapo fedha zilizotengewa vita dhidi ya ufisadi zitazaa matokeo yanayolengwa. Vincent Oduor, NTV.